Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Njombe, Angela Mwangeni, amewanyoshea kidole familia zinazowadhulumu mali wajane waliofiwa na waume zao kwa kigezo cha kurithiwa na kusema atahakikisha anasimamia haki ya mwanamke na mtoto inalindwa. Mwangeni amesema hayo akiwa na wanawake wa UWT katika kata za Maguvani na Makambako hapa mkoani Njombe katika ziara ya kutembelea kata mbalimbali kwa lengo la kusikiliza utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020.
Tuna sheria inayotulinda wanawake. Hebu tusikubali kurithiwa. Na wengine wanakuja ili wachukue mali za marehemu ili nyinyi muishi maisha ya shida. Wanasema ukiona mtu ametulia mjane, katulia kabisa, amerithiwa. Amerithiwa, amemkubali shemeji, kwa hiyo maisha yanakuwa mazuri. Wale waliokataa shemeji wameanza kunyang'anywa mashamba. Na anasema hakuna mwanamke atakayenyang'anywa shamba lake.
Aidha, mwenyekiti huyo wa UWT wilaya Njombe akiwa katika kata ya Makambako akatoa agizo kwa mtendaji wa kata hiyo kuitisha kikao cha kamati ya maendeleo ya kata Kamaka ili viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa mwezi Oktoba mwaka jana waweze kufanya kazi. Na hapa anasema,
Naomba sana mtendaji, natoa hili agizo, mwambie diwani kama diwani atagoma, itisha Kamaka, wenye viti wa CCM wanataka kufanya kazi. Hawajachaguliwa ili wakae.
Nao baadhi ya wanachama wanakiri kuwapo kwa vitendo vya wajane kurithishwa mume, huku mmoja wa wenyeviti wa mtaa waliochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa Adam Nyamrapi akiahidi kufanya kazi na serikali.
Mungu atusaidie waache na yafutike kabisa. Tena naamini hata madiwani walivalie kipao mbele wanapokuja kwenye mkutano, walikemee sana. Lipo hata wababu nakuta wananyanyasa wanawake.
Mtendaji wa kata tunamshauri atakapopata taarifa zote zilizotoka serikalini kwa mkurugenzi atuambie, sisi tuko tayari kufanya kazi za serikali, kwa sababu mpaka saa hizi tulikuwa na ujenzi wa shule ya sekondari Kagamo.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.